Jitengenezeni mazoea ya kujitolea sadaqatun jaria, hata na kufunga funga za sunna katika masiku yenu ya kuzaliwa na masiku ya watoto wenu ya kuzaliwa. Wengi wetu tumejitengenezea mazoea ya kujizawadia kitu ambacho sio haramu. Unaweza ukajizawadia simu, chochote kile unachokitaka na unachokitamani. Wengine hujizawadia hata magari. Sasa mathalan umejizawadia gari la milioni 50, lakini kumbuka masikio yetu hapa duniani ya kuishi yanahesabika na hatuzijui kesho zetu. Leo umenunua gari la milioni 70, kitu ambacho si kibaya, lakini katika uhai wako umebakia mwezi mmoja tu wa wewe kuishi. Baada ya huo mwezi Mwenyezi Mungu anakuchukua. Gari hilo unamwachia mtu huku nyuma ambaye hakuwahi kuchangia hata shilingi moja katika pesa ambazo wewe ulinunulia, na atakuwa akilitumia anavyotaka yeye, kwa kheri na kwa shari, vile ambavyo yeye anatamani. Think on the other hand, umetumia asilimia 5 tu katika hiyo milioni 70 ulionunulia gari, ungetoa asilimia 5. Asilimia 5 hiyo ya hizo pesa ukaenda ukachimba kisima, alafu ukakitoa wakfu, ikawa sadaqatun jaria, sadaka endelevu. Kipi kati ya mawili haya, kati ya lile gari uliloliacha na mtu ambaye anatumia anavyotaka, na hiki kisima ambacho watu wanaendelea kunufaika nacho, kipi kati ya mawili haya kitakufaa zaidi huko akhira? Hata baadhi ya watu wakati mwingine tunawapaga zawadi watoto wetu, mapikipiki, sijui magari na mengineyo. Siku yake ya kuzaliwa, funga sunna kwa ajili ya mwanao binafsi. Hatuyasemi haya kwa ria, Mwenyezi Mungu anajua nia zetu. Tunasema kwa ajili ya kufundisha. Allah tulinde na ria. Wema huwa hautangazwi na hausemwi, lakini binafsi nilifunga sunna katika siku ya kuzaliwa ya mwanangu. Katika mambo ambayo niliyafanya, mengine hatuwezi tukayasema, lakini hili nitalisema kama fundisho. Nilifunga sunna katika siku ya kuzaliwa ya mwanangu kwa nia mbili. Nia ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikuzia kijana wangu huyu. Allah amjalie afya mpaka hapa alipofikia. Nia ya shukrani. Lakini nia ya pili, thawabu za funga hii kama Mwenyezi Mungu ataridhia, thawabu za funga hii azitumbukize katika akaunti ya huyo kijana pale atakapobaligh, daftari lake na kitabu chake cha mahesabu kitakapoanza kufunguliwa na kutumika, hata yaumul qiyama tutakapokuwa tunahesabiwa, atapokutana na funga ambayo hakuwahi kuifunga yeye na kuuliza funga hii alinifungia nani, basi aambiwe funga hii alikufungia baba yako mzazi katika siku yako ya kuzaliwa. Mambo ambayo yatamfaa zaidi hata huyo kijana. Kwa tujizoeshe na tutengeneze mazoea ya kujitolea sadaka. Kikubwa huna, nunua hata majuzuu peleka madrasa, nunua hata msahafu peleka msikitini. Mwenyezi Mungu atujalie taufik. Naitwa Sheikh Shariff Said John. Assalamu alaikum.